Kitabu ni useless. Wewe nipatie mtoto bwana.
Funke!
Na wewe unipe mimba.
Yesu!
Nikuwekee kwa sahani nikupe. Mimi niko najaribu, nataka nifanye nini? Ha? Mwanamke nimelipa mahari kwenu, nahitaji mtoto, sawa?
Apostle, we hear of this.
Na njoo umelipa mahari lakini wewe ndio uko na shida juu kwetu hakuna mtu mwenye ni tasa. Chini wewe ndio inafaa unipe mtoto.
Wewe.
Wewe ndio inafaa unipe mtoto.
Wewe.
Yesu!
Wewe. Mimi usinisome wewe.
Sikusomi, sina kwambia ukweli.
Ndugu yangu mkubwa hapa na watoto 6. Mwenye anifuata hapa na watoto 4. Mimi ndio nitakuwa na shida aje?
Hata kwetu tuko na watoto, kila mtu kwetu alizaa mtoto, si ati si kwetu hakuna mtu mwenye ana mtoto. Sasa ni wewe ndio uko na shida.
Wewe ni tasa wewe, si ndio?
Mimi si tasa, ni wewe ndio inaonekana ni tasa.
Umepoteza ng'ombe zangu, si ndio?
Ati umepoteza ng'ombe zangu, si ni wewe ndio uko na shida.
Yesu!
Huyu Mungu anisaidie tu. Mungu anisaidie tu na
Hehe, ati Mungu akusaidie. Mungu akusaidie aje na umekataa kunipea mtoto? Ni wewe ndio hutaki kunizalisha alafu unashinda hapa hivi ukinisumbua kila saa ati oh, nataka mtoto, nataka mtoto.
Oh my God. Oh my God.
I never expected it.
Amani iwe nanyi, enyi wapendwa wenye mioyo ambayo inasononeka na kusongwa na mawazo kwa sababu ya shida za kifamilia.
What are you trying to say?
huyu nani sasa?
You don't know now, but I'm gonna tell you something.
Mimi ni Nabii Yohana, nabii wa Bwana ambaye Mungu amemtuma akuje atatue shida ambazo nyinyi mko nazo, kwa sababu nimejua shida ambayo nyinyi mko nayo, na mimi Mungu amenituma niwasaidie.
Oh, kwa hivyo unaweza tusaidia hizo shida?
Ninaweza wasaidia, bora tu mfanye jambo ambayo Mungu amesema ya kwamba mfanye. Mkinipatia kitu ambacho Mungu amenituma mnipatie nimpelekee, na natatua shida yenu.
Nafaa kufanya nini nabii?
Okay. Sasa Mungu amenituma mnipatie chapati tatu nimpelekee.
Funke!
Mnipatie pia na shilingi 770. Ngalawaje mnitumie kwa simu shilingi 770. Shilingi 770 na chapati ngapi?
Tatu.
Tatu. Nipelekee Mungu. Shida yenu hamuna mtoto. Nikipelekea Mungu chapati tatu na shilingi 770 kwa wiki moja, huyu mwanadada aka anaenda kupata mimba.
Ah, chapati tatu upelekee Mungu.
Wewe ti nabii. Leta hizo chapati saa hii.
Leta, leta, leta.
Ayé mi tèmi bá mi.
Niko napelekea Mungu. Alafu pesa mnitumie tu kwa simu yangu.
Yesu!
Nitapitia kwa M-Pesa nipelekee kweli ni tatu. Ni tatu, ni tatu.
Jesus is Lord.
Hamwezi mkaongezea yako Mungu bonus, lakini Yesu anasaidia. Sasa ndugu, nilikuwa nawaambia mniwekee tu kwa M-Pesa yangu. Niende nimtolee kwa M-Pesa nimpelekee, kwa sababu yeye yake labda venye amesema unitumie mimi, labda yake iko na fululiza uwezo ukajua. Sasa mniwekee tu kwa namba yangu, niko naenda kumtolea na nampelekea pamoja na chapati tatu. Nitumie tu, nitumie tu. Mungu anasaidia. Kwa wiki moja huko unaenda kupata mimba. Tatu.
Nabii namba yako ya simu ni?
07
Aha.
700 600 200. 07 700 200. Jina inakuja tu Nabii Yohana mwana wa Baba Mungu. Kwa wiki moja mko mnaenda kupata mimba ya mapacha, na Mungu mwenyewe anaenda kuwapatia mimba. Semeni amina.
Amen.
Jina imeleta nini?
Imeleta nabii.
Nabii Yohana mtoto wa Baba Mungu.
Nabii Yohana. Na.
Basi sasa mmenipatia chapati tatu na shilingi 770. Hiyo ni kwa sasa ya kupeana mimba.
Ayé mi tèmi bá mi.
Na hiyo mzigo unajua Mungu anafaa kulinda. Kwa hivyo kila siku Mungu anasema nikujenge hapa mkinipatia shilingi 250 na soda nitampelekea. Mungu ndiye amesema shilingi 250 na soda, ama kama hamwezi shilingi 250 na soda mnanipatia 300 nikimpelekea. Hiyo sasa itakuwa ni ya kulinda hiyo mimba, na ni Mungu ndiye amesema.
Sasa nitakuwa nakuja kila siku, sio lazima mseme aje, amani iko na nyinyi. Nitakuwa nakuja mkinipatia shilingi 250. Amina. Amina. Salamu za Yesu.
Amina.
Kuna kuongea, nimekujia tu ushuru ya Mungu venye tulielewana.
Sema.
Hapana, tu walisema kila siku. Walisema kila siku. Yeah. Basi. Salamu za Yesu. Asante. Sawa, sawa, sawa. Mungu awe nanyi. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Ya, nimekujia ushuru ya Baba Mungu jinsi ambavyo tulikuwa tumeelewana ushuru.
Hiyo mimba umetembea miezi 2 imeisha. Funga mlango.
Ameokoa mimi.
Funga mlango.
Look at this dude.
Naanzia kwa hii kitabu ni useless ama unipe.
Hii kitabu ni useless. Na unarudi unasema venye ulifanya tu mara ya kwanza.
Action.
Hii kitabu ni useless. Wewe si unipe mimba.
Tena akupatie mimba.
Eh.
Akikupea ball. Akikupea ball sasa.
Na unajua the whole time sija notice mimi watu wanasema down ni.
Wewe.
Sawa.
Okay. Haya, sawa, sawa, sawa.
2, 3, action.
Ni wewe ndio.
Si ndio alikuwa amesema niweze nipe mimba.
Oh.
Yeah, tunaanzia hapo nyuma.
Narudia kusema hivyo. Na wewe
Na wewe si unipee mimba.